Leo tuko Mbezi Juu kuja kwenye shughuli ya utekelezaji wa ilani ambayo diwani wa hapa Hana Lukindo leo amewasilisha ilani ya kata, na kwa kweli tunampongeza
Karibu sana uongee na wananchi hawa, na wakati unaposalimia, kwa sababu wana Lukindo alikutaja sana hapa, sio tumefarijika umekuja na utatupa maneno. Karibu sana usalimie.
CCM oye!
sana, pongeza sana, amewasilisha ilani nzuri.
Mbezi Juu safi!
Hata wananchi walipopewa nafasi ya maswali, karibu wananchi wote walizungumzia barabara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam,
Lakini barabara tayari tuna pesa za kutosha za barabara.
Comrade Abbas Mtemvu, mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu ya Taifa unayewakilisha mkoa wetu wa Dar es Salaam, kaka yangu Juma Simba Gaddafi.
Kwa hiyo tuna uhakika swala la barabara tutalimaliza. Swala la maji, wananchi wamesema hali ya maji nzuri. Swala la umeme, wananchi wamesema hali ya umeme nzuri.
Niseme tu siku hii ya leo ni siku yangu adhimu kabisa ya kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama unavyofahamu, mimi ni diwani ambaye ninatokana na Chama cha Mapinduzi. Na leo nimewasilisha utekelezaji wa ilani ya miradi yote iliyotekelezeka upande wa elimu, afya, pamoja na miradi yote ya maendeleo ya barabara na maendeleo ya kijamii pia, nikimaanisha mikopo ya 10% na kadhalika. Kwa hivyo leo nimefanya utekelezaji wangu na nimewasilisha rasmi mbele ya mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, baba yangu Basi Zuberi Mtemvu. Awamu ijayo mimi niseme tu nimejipanga vizuri na nimehakikisha kabisa kwamba yale yote ambayo sijayakamilisha nitayakamilisha. Kama unavyojua 2025 ni kipindi tena cha uchaguzi. Kwa hivyo nisipokamilisha nitakuwa lazima watanipima tena. Lakini kama unavyojua pia niseme hata Roma haijajengwa kwa siku moja. Mimi ndio miaka yangu mitano ya kwanza. Katika hiyo miaka mitano kuna kujifunza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nitakaporudi kwa nafasi nyingine wananchi wakinipa, ina maana ndio nitaenda kuweza kumaliza kero zote za kwenye kata yangu. Lakini kwa hapo niseme tu kwamba mimi kwa nafasi yangu nimefanya ambayo yamefanyika kwenye kata hii ya Mbezi Juu.